Wafanyabiashara wadogo wadogo nchini maarufu kama machinga wamesema kwamba asilimia 75 hadi 90 wamepata maeneo ya kufanyia biashara, ikiwa ni tofauti na hapo awali walivyotarajia kwamba wangepata changamoto ya kupata maeneo ya kufanyia biashara zao. Steven Lusinde ambaye ni kaimu mwenyekiti wa Machinga amesema kwamba hatua hiyo inatokana na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo pia wanampongeza kwa kutimiza mwaka mmoja. Kutokea Dar es Salaam, naitwa Mika Ndaba.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania maarufu kama Wamachinga. Mimi kwa dhati kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo amefanya juu ya wamachinga. Mara ya kwanza alivyotangaza kupangwa kwa wamachinga, kweli wamachinga tulichanganyikiwa, manake tulikuwa hatuelewi mwelekeo. Lakini dhamira ya mama yetu rais wetu ni njema. Sasa wafanyabiashara wa machinga asilimia 75 kuelekea asilimia 90 wamepata maeneo ya kufanya biashara. Lakini pia Mama Samia kutimiza mwaka mmoja ameonesha njia ya wamachinga sasa kutoka kwenye umachinga sasa kuelekea kuwa wafanyabiashara wakati na baadaye sasa kuelekea kuwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo nipende kumshukuru mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga Tanzania na makatibu. TUMEFANYA KIKAO KAZI mjini Dodoma, lakini tumekuja kufanya kikao kazi hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wamachinga wote nchi nzima tunashikamana na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa nguvu kubwa na kuonesha mwelekeo wa wamachinga kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hatua ya pili.